Mamlaka ya Kilimo na Chakula chini ya Wizara ya Kilimo na Mifugo imetia mkataba kati yake na shirika la Macfrut la Italia. Mkataba huo unalenga kuimarisha ufanyakazi kati ya Kenya na Italia, huku wakulima wa Kenya wakitarajiwa kuanza kuuza mazao yao chini ya shirika la Macfrut. Mkataba huo vile vile umedokeza kuwa Macfrut itaanza kufanya maonyesho ya mbinu bora za ukuzaji wa matunda na mboga hapa nchini Kenya. Makubaliano hayo yalitiwa sahihi kati ya rais wa shirika hilo Renzo Piraccini na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula Daktari Bruno Linyiru. Wengine waliohudhuria ni pamoja na balozi wa Italia Kenya Roberto Natali.
As an institution, we've organized, put mechanisms in place to make sure that what we do meets the needs of the importers, to make sure that the quality of the produce produced can be competitive out there.
With this move, we want to increase the relationship with Kenya and Macfrut. This is a long strategy, long strategy.
We all know that this country has a strength, which is youth. But in the meantime, this youth must find jobs in the future. And so development is a must. It's not just a fantasy.